Asanteni sana kwa majina ni Dennis Wanjala kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Mimi kitu ya kwanza nataka kuongelelea hii maswala ya mauaji. Sisi kama Wakenya, kama vijana, tulienda kwa barabara kulalamikia mauaji ya kiholela ya sisi vijana. Lakini leo tena kuna kijana ameuawa, anaitwa Joshua. Polisi ndiye ameua huyu kijana, na huyu kijana alikuwa anauza mask. Sisi 2027 tutakuwa kauli moja, saa hii ni William Ruto kwenda nyumbani. Tumechoka kuuawa kama wananchi. Na shangaa tumeenda maandamano, watu wengine wamepewa pesa, wamepewa mipini ati kupiga sisi watu ambao tunaandamana. Vijana wamepewa mipini, na ninashukuru sisi hatukujali kama wako na mipini. Pikipiki zao nne tumechoma, tulichoma pikipiki zao nne, na tumetangaza yoyote atapewa mpini na kukuja na kutumia pikipiki, kutumia bodaboda vibaya, ati kuleta furugu town. Sisi tumesema tutakabiliana na hao vijana, hatutakubali maandamano ya amani ikuwe ni maandamano ati wanasiasa wamehaya magoons kukuja CBD ati kusema ati tuache rais afanye kazi. Tuache rais aendelee kuua sisi vijana. Next utakuwa wewe mwenye unapewa hiyo fimbo, mpini upige mwenzako, utapigwa risasi na polisi. Na wewe sio mwizi, wewe hujafanya kitu mbaya. So we should not allow impunity in our country. Na ndio maana mimi naambia vijana wenzangu, tuungane mkono kwa pamoja. Haijalishi wewe ni kabila gani, ijalishi umetoka wapi. Saa hii hawa mapolisi hawaangalii ni kabila gani wanapiga risasi, ni kabila gani hayuko kwa serikali, ni kabila gani iko ndani ya serikali, wanaua wote. Nashangaa hata hatujazika Albert Joshua amepigwa risasi pale Imenti akiuza mask akakufa hapo hapo. Kama tuko hapo, alipigwa risasi kama tuko hapo tunaangalia. Rijimu ambaye inaongoza, rijimu hii inaongozwa na watu wawili. Mimi sitaogopa kusema rijimu hii inaongozwa na His Excellency President William Samoei Arap Ruto na His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. The broad-based government is the government that it's in, and it is the government that is providing leadership. We must deal with William Ruto and we must deal with Raila Odinga. Raila Odinga huyu mmoja wakiwa na William Ruto walikuwa pale KICC, wakasema haitawahi onekana tena polisi anapiga mwananchi risasi, an innocent person. Kwa nini leo tena wamepiga Joshua risasi kama anauza mask, anajitafutia pesa apeleke familia yake unga? Sahi mama yake na baba yake wamepigiwa simu, mtoto wako amepigwa risasi kule CBD akijitafutia riziki. It is very painful. It is very painful. Na mimi nataka kumwambia rais, hawa polisi ambao umewapea jukumu kuua wananchi, vijana wadogo kama sisi, sisi hatutakubali hiyo. Na hii kifo ya Joshua haitanyamaziwa. Tumesema yule polisi walikuwa wawili. Polisi mmoja alikuwa ameshika nini ya tear gas na huyu mwingine alikuwa na bunduki. Mimi nataka Wao mapolisi wote wawili washikwe, wawekwe ndani. Justice for Joshua. Justice for Joshua. Kwa nini watu wanauawa? Sai Raila Odinga ako ndani ya serikali, watu wake ndio wanapigwa risasi wakiuawa, na baada amenyamaza tu. Kwani Raila ibofulo hata kama ni kubwa, usikii uchungu? Usikii uchungu ya jamii yako ikiuawa? Usikii uchungu yoyote? Hata kama bofulo ni kubwa, ulipewa kubwa, ndio hatukatai. Hata siku imejaa kwa mdomo, huwezi panua tu mdomo uongee. Mimi nataka kuambia wananchi wenzangu, lazima tushikane mkono. Bure rijimu hii inaenda kutufagia sisi wote kama vijana. Hawataki kuona kijana yoyote akisimama akiongea. Hawataki kuona kijana yoyote amesimamia ukweli. Saa hii Kenya yetu, katiba iko open that we have the right to picket. Kwa nini sasa right yetu ya katiba unataka kuharibu? Rais William Samoei Arap Ruto na Raila Amolo Odinga, kwa nini nyinyi munaangalia tu sisi vijana tukiuawa? Mimi nilisema watu ambao wanaongoza serikali hii ni watu wawili peke yake. Kithure Kindiki ni ghost worker. Sisi hatuwezi ongelea huyo mtu, hakuchaguliwa na mtu yoyote. Hii serikali hii iko na maminista, Raila ako na minister wake, William Ruto ako na minister wake. Kwa hivyo serikali inaongozwa na watu wawili. Na mimi nataka kuuliza, why are you killing us young people, Mr. President and Mr. Raila Odinga? Nasikia mtu anasema wewe usitaje Raila. Raila kama hangeingia kwa hii serikali, sisi hatungekuwa na haja ya kumtaja sababu hayuko, but he is in full in. Rais William Ruto, stop killing us. Stop killing us. Stop it, Mr. President. Kwa nini umuue Joshua? Kwa nini maaskari yako waue Joshua? Hoka wa kuuza mask. Isitoshe, kijana yule hakuwa na silaha yoyote. Wamempata amesimama tu, ako na maski kwa mkono. Polisi yule wakamupiga, huyu mwingine alikuwa anamsukuma ampe distance ndiye amshuta amuue. Na kweli vile alikuwa anaenda kutoroka, huyu jamaa akakoku bunduki na akampiga risasi. Na ukiangalia kale kaaskari kenye kamekoku bunduki kakaua kijana mwenzake, kale hata kana afya, kamekauka uso ni kama akakulangi, nikakonda, unafikiria kakona kasho kwa shoko. Rais William Ruto, wacha kuua vijana wadogo, wacha. You are the head of the executive. Can you put your police officer into order to follow the rule of law, Mr. President? Kwa nini watu wauawe? Kwa nini unakubali sisi vijana tunapigwa risasi left and right? Juzi kuna nani pale, wale lawyer alikuanga lawyer university, alikuwa threatened na polisi, na polisi akafanya ile kitu alikuwa amethreaten, akamvunja mguu. Rais, tafadhali tunakuomba kwa heshima, Those rogue police officers, we need you to fire them immediately. We cannot have a police officers. The constitution, the police officers must provide services, not to kill. Polisi atakushuti tu kama maisha yake iko hatarini. Sasa aliua huyu kijana, maisha yake ilikuwa hatarini wapi? Nimemwona Millie Odhiambo akiongea. Millie Odhiambo pia wewe, wewe ndio ulianza hii kitu ya 10 bila break. Si ni huyu Millie Odhiambo mmoja huyu alianza 10 bila break, sijui 10 bila break. Saa hii watu wako wanauawa. Can you shape up, Mr. Millie Odhiambo? Wewe ndio ulianza 10 bila break. Sasa kwa nini saa hii unaanza kulia? Why are you crying? Mimi nauliza maswali. Rais William Ruto na Raila Odinga walikuwa KICC, wakatoa press, wakasema hakuna mauaji tena. Kwa nini tuuawe? Rais, nakuuliza nikirudia, mkiwa na Raila, kwa nini mnatuua? Justice for Joshua. Na hii hatutainyamazia rais. Mimi nataka kukuambia the same same we went to picket because of Albert, we are going to picket because of Joshua. Joshua must get justice no matter what. That young man ameuawa bure. Anauza maski yake atafute riziki. Sasa mama yake, baba yake wamepokea ripoti mtoto wao amepelekwa mochari. Kwa makosa gani? Hakuna makosa, ni alikuwa anauza mask. Kwani kuuza mask pia ni hatia, Mr. President? Kuuza tu mask pia ni hatia, Mr. Raila Odinga? Kuuza mask. Nyinyi kwa nini mlienda mkaagree, mkakuja na mkataba yenye hamwezi fuata? Ama mlikuwa mnataka kutufunga sisi macho? Kuuza mask. Mwenye ameuawa ni kijana mwenzangu. Mimi siangalii mahali ametoka, siangalii sijui nini, ni Mkenya kama mimi. And I'm asking our young people, we the young people, we must come together and make sure that 2027 we remove this regime. Rais amesema hata hand over. We don't want the president to hand over. He can go to hell. Unaweza enda mahali utaenda. You can go to hell, Mr. President. We don't want even you to hand over. But what we want is to stop killings. Stop killings, Mr. President. And Murkomen. Murkomen is the head of the security. Murkomen must be fired immediately. Murkomen and Kanja must be fired. Hatutakubali mauaji hii Kenya. Murkomen and Kanja must be fired immediately. Not only Kanja, even Amin must be fired. Three people, Murkomen, Kanja, Amin must be fired. And also Langat. Murkomen, Amin, Kanja, Langat must go home. Hii nchi hatutakubali sisi vijana kuuawa. Joshua lazima apate haki yake na tutaandamania huyo kijana. We are going to the street because of that one blood that has gone down because of the useless of the government. The people who are leading this government are useless and stupid. Kwa nini mtuue? Sisi tulikosea nini? William Ruto, tulikosea nini? Mi nauliza rais, Sisi tulikukosea nini? Kuitisha haki ni makosa? Rais, nakuuliza, kuitisha haki ya kifo cha Ojwang ni makosa mpaka muue Joshua? Rais, mimi nauliza, hatutarudi nyuma kama vijana wa nchi hii. Tuko tayari mtuue sisi wote, lakini Kenya hii wale watabaki wabaki, wataende, nchi itakuwa imenyoroka. Lakini rais, mimi nakuhakikishia utaenda nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki.